Simba ndio maana ya sasa tunasema kwamba ubaya ubwela.
Mm.
Simba imepitia changamoto nyingi ndani ya miaka mitatu.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia sasa tunataka turudishe ufalme wetu ambao uliopotea.
Mm.
Na amesema mzee wangu mzee Dalali pale, maana huyo ndo rais wa hamasa.
Mm. Mm.
Rais wetu hamasa, kiongozi wetu bora kabisa, kafanya mengi, hamna mtu asiyojua. Kwanza nimesikia fahari sana kufika Pemba, mara yangu ya kwanza. Sikuwahi kufika Pemba.
Okay, karibu sana, karibu sana Pemba.
Nilikuwa napata simu tu za watu siwafahamu na nini, lakini leo nimekuja nimewafahamu wengi.
Eh,
Lakini pia nimshukuru wa DC Hamad Omar Bakari, kuweza nini dokta, ametupokea vizuri kiukweli, raha ya moyo wangu siwezi kuielezea.
mm. Dokta. Eh, mm.
Lakini pia nimefika, tumeenda kufungua tawi moja kule nani Mwambe, lakini tukatoka pale tukaenda sehemu moja nyingine wanaita Chokocho, kuna tawi kule wamefungua tena, wamelipa jina la Ubaya Ubwela.
Mm. Mm. Okay.
Jinsi gani kwamba watu walivyohamasika juu ya hiyo, umeona.
Eh, mm.
Lakini jana tukaenda Shumba, umeona, lakini tukaja tukamalizia na Tumbe.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo ule mjumuiko wa watu ambayo waliokuwa wanahitaji siku nyingi wafanyiwe au wafanye kufungua matawi na kuwaona viongozi kama hawa wanafika, kiukweli wamepata raha sana wananchi wa Pemba.
Mm. Mhm. Mm.
Wana Simba wa Pemba wamepata raha. Kwa hiyo tunafarijika na naamini hamna mtu wa Pemba yoyote asiyojua kwamba wana klabu bora.
Mm. Mm.
Timu yetu imekuwa bora sana sasa hivi. Hata unavyoona nyie waandishi wa habari kivyovyote, wakati mwingine mnazungumza ukweli.
Mm. Mm.
Ukikaa ukiangalia Simba sasa hivi kila mchezaji ni bora.
Ni kweli.
Hamna ukasema bwana Mohamed Hussein akiumia Simba inatetereka, hapana.
Mm.
Umeona? Utamuona nani Valentina, utamuona Valentino, umeona Nouma, utamuona yupo anamlisi na watu watafurahi.
Mm. Nauma.
Lakini ukiangalia kulia Shomari Kapombe unamuona Kijili, lakini mbele ukiangalia unamuona Edwin Chaze Barua, mimi mara nyingi namuita Iburak.
Kijili. Mm.
Jicho lake linapotupa na mpira ndo anapopeleka.
Eh. Kuna mtoto wa Kizanzibari anaitwa Saleh Karabakh.
Ndio maana kwenye faulo nyingi uko unamalizia mwenyewe, bado ninafika huko.
Eh.
Ina maana ukiangalia kuna Karabaka namba anaitaka, lakini kuna Chaza huu anaitaka namba, Valentino Mashaka unaona, lakini ukikaa unamwangalia Mukwala, watu wengi wanaweza kusema anakosa kosa, lakini Mukwala ukimwangalia anakimbiza mabeki, anawaadabisha sana mabeki.
Eh. Eh. Mm.
Ndio maana unaona hata ile mechi ya Simba na Yanga ulimuona yule fullback yao ya kulia yao Kwasi alizubaa kidogo akaupitia na akaingia nao kwenye 18, lakini alikuwa impossible engo, akajaribu kumwangalia Diarra ikapiga kwenye nyavu ya nje.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana ukiangalia hata upande wa namba 4 na namba 5 leo mimi nitamtaka Abdulrazak Hamza, umeona, lakini kuna Kalabucho bwana, umeona, lakini kuna Chefondo, umeona?
Mm. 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 Eh. Ukuta wa Yeriko.
Kwa hiyo ina maana hata Hussein Kazi yupo.
Eh.
Kwa hiyo kila mchezaji sasa hivi aliyopo pale ni bora, ni bora.
Mm. Mm.
Unakaa unaangalia Agostino akajefa, nini anafanya nini, lakini unakaa unamuona Mzamiru Yassin, unakaa unamuona fundi kabisa Debora Fernandes Mavambo yupo pale.
Ah, mtoto huyo.
Kila anapochukua mpira yule unakuwa watu unapenda kumuona anavyoreceive mpira na anapoachia, watu huwa wanapenda kumuona.
Eh.
Kwa hiyo ina maana Simba hii sasa hivi inatakiwa wana Simba wote tujumuike, kwa sababu Simba ndio timu ya kwanza.
Mm.
Mzee wangu Dalali amekwambia kila anachoanzisha Simba lazima watu watafata.
Mm.
Kila anachoanzisha Simba watafata. Na umeona, na sasa hivi kama unavyojua, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anafanya ile roho ya tua kwenye michezo pia.
Eh. Mm.
Na kwenye michezo anawekeza sana kuliko kokote.
Mm.
Kwa hiyo inachotakiwa sisi ndio wa kwanza kuweza kuliheshimisha taifa. Ndio maana ukaona ile Visit Tanzania wakati tunacheza wenzetu walikuwa wanazurura tu, wanazurura kutupiga majungu, sijui madawa, sijui wale wana corona, sisi tunawafunga tu hapo na tunaenda mbele, tunakusanya pointi.
Mm.
Sasa hivi ukiangalia klabu kubwa kabisa ni Simba.
Mm. Mm. Eh.
Ukiangalia kwenye ile rank ya kafu kwenye 10 bora Simba yupo, lakini hao wengine wote hawapo.
Renki ya CAF namba 7. Eh.
Tumepanda tuko 6 sasa hivi. Umeelewa? Tumetoka kwenye 7.
Tuje ngoja kwanza Mzaramo tuzungumzie kwamba wakati kuna ngao ya jamii inachezwa, kuna wachezaji ambao kwamba walistopishwa kutokana na sababu ambazo kwamba za vilabu vyao ambavyo kwamba walikuwa wanatoka. Kuna Mashaka, kuna Wesu wa Wesu pamoja na Yusuf Kagoma. Baadaye kamati pamoja na wenye shirikisho lao ambao kwamba ni TFF wakawaruhusu, lakini wiki iliyopita upande wa pili wakaanza tena zengwe lile la Yusuf Kagoma.
Mwisho wake sasa hivi wanasema kwamba Simba lazima apokwe alama tatu ambazo kwamba michezo miwili Kagoma amecheza. Labda wewe kama mwanachama wa Simba Sports Club, hili unalizungumziaje? Kwa sababu mshabiki na mpenzi kisiwani Pemba atataka kulifahamu zaidi.
Atataka kujua. Umeuliza swali zuri, na hili lilikuwa sio la kuliacha. Hili lilikuwa sio la kuliacha. Hakuna kisichoeleweka kwamba wale jamaa wanajua kwamba Kagoma ni mchezaji wa Simba. Simba imeenda sehemu imemnunua kwa wahusika wao, wakamchukua kinyemela kumalizana naye, ambayo taratibu haitaki hivyo. Na wenye mpira wao TFF ndo anatoa leseni yule acheze. Hivi unavyosema na yeye kasafiri. Na huwezi kusafiri kama hujapewa leseni, barua unatopata TFF. Kwa hiyo wanapokwenda huko kwenye propaganda ni wanakosea. Vitu vingi vimepita na wao wamekuja huko. Wamekuja huko, unajua kwa nini? Baada ya kumuona siku aliyopangwa kaingia kipindi cha pili, nadhani mechi na Fountain Gate, mechi ya pili aliingia, baada ya kuwa akawa anaziba vile viraka.
Ya pili.
Anapiga pale kachukua, anapiga hapa kachukua hapa, wakaona kumbe mali. Wameanzisha hiyo. Ndio maana ukamuona msemaji wao anakaa anasema sisi tunataka ombelazi, tungemchukua hapa, tukimchukua hana nafasi. Sasa walivyomsajili alikuwa anataka akacheze Yanga Princess. Unajiuliza mwenye akili, unajua hawa watu washaishi wa mbuni mbinu, ubaya ubwela unawatafuna. Unawaona wametoka kwenye viwanja vyao huko, sio wengine. Madeni yanawasumbua huko kwingine pia hawatakiwi, wamekuja pale. Lakini sisi kama Simba pale walipokuja mashabiki wasilalamike. Wasilalamike. Unaweza ukashangaa wao wanasema nani? Sisi tunaweza kuwa tumemtega kanga. Alafu akina Sakuku unatafuna, huwezi kumwacha.